Kulingana na gavana wa kaunti hiyo Alex Tolgos, waokoaji wamekuwa wakiwatafuta watu ambao hadi kufikia sasa hawajulikani waliko, huku hofu ikitanda huenda waliangamia na miili yao kufunikwa kwa tope.
Vile unaona changamoto kubwa sasa hapa ni kwamba bado mvua inanyesha, na sana sana upande wa juu kule Kipchumwa location mahali tunaambiwa watu wengi zaidi ya watu 25 ambao mpaka kwa sasa hawajulikani waliko, na tumeambiwa pia kuna rescue operations ambayo inaendelea.
Tolgos alisema kwa sasa watu wengi wana mahitaji ya chakula na mavazi ili kujikimu.
Hiyo chakula iweze kupeana kwa haraka, kwa sababu wale ambao wamepoteza mali yao, manyumba zao, kwa sasa unaona wengi bado wameweza kupata makao kwa majirani na pia watu wa jamaa zao, lakini ingekuwa vyema kwamba hizi majina zote ziweze kuandikishwa.
Kulingana na mshirikishi wa eneo la Bonde la Ufa George Natembeya, imekuwa ni vigumu sana kuendelea na shughuli ya uokoaji, akiongeza kuwa serikali imewasilisha baadhi ya misaada ambayo itasambazwa kwa waathiriwa.
This afternoon na tomorrow morning tutaenda from house to house ili tujue za households ni ngapi, ili tukuwe na proper targeting, ili wale ambao wanapewa msaada wakuwe ni wale watu ambao wameathirika, sio jamii mzima ambayo ni ya hizi locations ambazo zimeathirika.
Shule ya upili ya Literi ilifunikwa kwa matope huku uharibifu mkubwa ukishuhudiwa.
Teachers' quarters, the dormitory, the library, the administration block cannot even be traced. That is the painful part of it. All documentations, all certificates have been lost.
Kambi ya polisi pia haikusazwa, polisi mmoja akisemekana kusombwa na maji na mwili wake kupatikana, huku maafisa wanne wakiokolewa.
Hata kutafuta kupata ile mili ni ngumu sana, kwa sababu maji yalikuwa mengi sana, matope yamejaa huko, mawe pia mawe kubwa kubwa yamejaa huko, na mvua imeendelea kunyesha. So napata kama mwili ya mwisho jana tulipata ilikuwa 20 kilometers away from mahali ilifanyika. So unapata ni kama maji imesomba hizi mili.
Kwa jumla polisi wanane wamepatikana, silaha zao zikikosekana.
Itabidi baadaye ifanyiwe DNA. Maana kama umepata tu mkono, umepata tu mguu, umepata another body part, it's very difficult mtu kusema kwamba huyu ni mtu wetu. Yeah, hiyo ndio hali. Wale ambao tunajua na tuko na hakika kabisa ni wale maofisa wetu wawili wa usalama ambao wanajulikana, their families are known.
Kwa sasa wenyeji wanaitaka serikali kuweka suluhu la kudumu ili kuzuia majanga kama haya miaka nenda miaka rudi. Duncan Wanga, K24 kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet.